La polisi mkoani Mbeya linashikilia watuhumiwa watano wote wa familia moja wakazi wa wilaya Mbarali kwa kosa la mauaji. Watuhumiwa inasadikiwa walimuua baba yao kwa kile kinachodaiwa kutaka kumiliki shamba kwa kumkodisha mtu kwa shilingi 700,000. Tukio hili lilitokea tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 3 usiku katika kitongoji cha Mbuyuni, kijiji cha Mpakani, kata ya Ubaruku, wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, ambapo Chausiku Mahamudu, huyu ambaye ni mke wa marehemu, kwa kushirikiana na watoto wa marehemu walimuua baba yao akiwa amelala kitandani kwa kumkata na kitu chenye ncha kali baada ya kumkodisha huyu muuaji kwa shilingi 700,000. Na ni kwamba tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya asubuhi, mke wa marehemu alimpatia mtoto wake fedha Idrisa Ali kwa ajili ya kwenda kumtafuta muuaji ambaye ni Fikiri Ali au Ras. Huyu ana miaka 38, mkazi wa Mabadaka. Na mapema tarehe 25 mwezi wa 6 majira ya saa 3 asubuhi alifika naye hadi nyumbani kwa marehemu baba yao na kumuonyesha mazingira hapo nyumbani. Kwa hiyo ndicho walichokifanya. Baadaye alitoka na kwenda kumkatakata babake na mapanga. Watuhumiwa waliokamatwa ni pamoja na Chausiku Mahamudu mkazi wa Mbuyuni, Saadi Ali Mazinge mkazi wa Ubaruku, Idrisa Ali Mazinge mkazi wa Mbuyuni, Jumanne Ali Mazinge mkazi wa Mbuyuni, Fikiri Ali Ras mkazi wa Mabadaka. Huyu ndiye aliyekwenda kukodishwa kwa hizo fedha kwa njama za watoto na mama yao. Walimuua marehemu Ali Hamisi Mazinge mkazi wa Mbuyuni, halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Tunataka kusema hivi, swala la kuwa na hasira mpaka familia mnajipanga kwenda kumuua mzazi, sisi tunasema hiyo ni laana kwenye ile familia. Hawa wanaweza wakasema wametumia fedha shilingi 700,000 kumkodisha muuaji, kushirikisha watoto na mama yao kumuua huyu baba, lakini hichi kizazi kitanukia damu. Ni wasii wakazi wa Mbeya, mauaji ya namna hii hayatavumilika. Watuhumiwa wote tumewakamata na wako gerezani pale Mbarali kwa kosa la mauaji. Tukio la mauaji namna hii halina afya na kizazi hichi kitateketea.